Zawadi ya imani na kwa zawadi ya majukumu mlio nayo katika maisha yenu kama Wakristo. Naendelea kuwaombea wingi wa neema na baraka za Mungu, muweze mkaimarika katika imani yenu na muendelee kusitawi katika maisha yenu kama watoto wa Mungu. Tuombe. Bwana Mungu Mwenyezi, watazame kwa wema watumishi wako hawa waliokuja mbele yako kukushukuru kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya imani na kwa zawadi ya majukumu walionayo katika maisha. Wabariki na kuwalinda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asanteni, tusimame wote sasa tusali sala ya Mtakatifu Thomaso.
Mnarudi huko mnasimama hapo hapo.
Mtakatifu Thomaso mwenye upendo sana,
Zawadi kubwa ya kipekee ambayo umekirimiwa kutoka kwa Mungu, ambayo kwa njia yake yeyote aliye na uhitaji mkubwa wa kiroho au wa kimwili angeweza kupata nafuu mara moja. Nihurumie mimi pia na usikie maombi yangu. Ninakusihi kwa moyo wangu wote, uniombee kutoka kwa Utatu Mtakatifu sana, neema ya kurekebisha mazoea yangu na kutimiza maagizo ya sheria yake takatifu, ili niweze kufikia mwisho ambao Mungu amekusudia kwangu. Ninakusihi unifikishie kwa Bwana hamu ya moyo wangu wote, mwonyeshe huzuni zangu kusudi nipate kitulizo, na unisaidie kwa ufadhili wako wenye nguvu katika maisha haya na hasa saa ya kufa kwangu. Ewe Mtakatifu Thomaso, mwenye usafi kamili, uliyekuwa zuri mteule na usiye na hatia, wewe uliyeshika vizuri ahadi zako za ubatizo, wewe uliyezungukwa na malaika, tafadhali ninakuomba unipeleke kwa Yesu, mwana kondoo safi, na kwa Maria, Malkia wa Bikira, ili na mimi ninapohija katika dunia hii pamoja nawe uliye mlinzi mkuu wa usafi, siku moja nipate kuwa miongoni mwa malaika mbinguni. Amina.
Mtakatifu Toma wa Akwino.
Keti na sasa tunaendelea na liturujia ya Ekaristi, tukianza na matoleo.
Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea kikombe hiki tunachokutolea. Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, ijaliwe kwetu kinywaji cha Roho. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, sadaka hii tunayokutolea kwa furaha katika sikukuu ya Mtakatifu Toma wa Akwino ikupendeze, nasi tunaojitolea kwako kwa moyo wote tukikusifu kama alivyotufundisha yeye, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni Kuu ya Mtakatifu Toma wa Akwino. Hali kadhalika unaliimarisha kwa mfano wa maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, Damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Thomaso wa Akwino, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na wasaidizi wake Askofu Henry Mchamungu na Stefano Musomba, na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoleta hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika pote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kushiriki katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani kwa kuinamiana.
Tazameni, huyu ndiye Mwana Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Waheri wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tufikie uzima wa milele.
Amin.
Tia nguvu kwa mkate wa uzima ambao ndiye Kristo, uwafundishe kwa njia ya huyo Kristo mwalimu wao, ili katika sikukuu ya Mtakatifu Toma wa Akwino wajifunzwe ukweli wako na wautekeleze kwa mapendo. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadre, watawa, wabatizwa, wale wanaosherehekea birthday, waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tukio hili kubwa la kupata msimamizi wa parokia yetu, tupige makofi na shangwe na kushangilia. Basi tunawashukuru kwa ibada hii, tunamshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kutuongozea ibada na kwa kutufundisha na kwa kututolea sakramenti katika ibada hii. Tumpigie makofi Baba Askofu Mkuu. Wanaompenda Thomas wa Akwino wanyoshe mikono. Basi kama tunapenda Thomas wa Akwino, tunaomba tuungane naye katika huduma zake. Baada ya matangazo haya, Mheshimiwa Baba Paroko atatuongoza katika kuzindua mfuko wa Thomas wa Akwino. Naomba sote tushiriki kwa ajili ya ufunguzi huo, na baada ya hapo tutafunga ibada na tutaenda kupiga picha pale kwenye bango na maeneo ya hapa pamoja na Baba Askofu Mkuu, na itafuatia baada ya hapo hafla. Piga makofi kwa ajili ya hafla. Mwambie jirani yako usikose kwenye hafla. Na tutakapokuwa tunatoka huko nje, kuna kumbukumbu. Kiingereza, Kifaransa wanasema souvenir. Kumbukumbu tutazikuta kwenye milango. Tafadhali uichukue, ina sala ya Mtakatifu Thomas wa Akwino pamoja na historia yake tutaipata hapo. Basi kwa maneno hayo machache, naomba nimkaribishe Baba Paroko aweze kutuongoza katika kuzindua mfuko wa Mtakatifu Thomas wa Akwino. Piga makofi wakati Baba Paroko anakuja.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mapadri, watawa mlioko hapa, watoto wetu wapendwa tuliowafanya Wakristo leo, tupige makofi kwa ajili yao kwanza. Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Hakika siku ya leo imependeza, uongo sio uongo? Aha, asante kabisa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tulipokuwa tuna tafakari kuhusiana na mfuko wa Mtakatifu Thomaso wa Akwino, kuhusu sherehe ya Mtakatifu Thomaso wa Akwino, na hasa baada ya wewe mwenyewe kutukubalia na zaidi kwa barua rasmi iliyotukabidhi wiki hii inayoisha kwamba tunatambulika rasmi kama parokia ya Mtakatifu Thomaso wa Akwino Chuo Kikuu. Barua nitaisoma baadaye kule muweze kuisikia, sio kwamba tumejiamulia tu. Imetoka kabisa kwa baba mwenyewe, ameturuhusu kabisa kwa andiko rasmi. Tutasoma baadaye kule kwenye sherehe.
Basi wakati tunaandaa tukasema tuweke alama gani ya kudumu kwa ajili ya Mtakatifu Thomaso wa Akwino, na hasa tukitafakari na kuona kwamba ni msimamizi wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Tukawa na mawazo mengi, lakini hili likatujia zaidi kutokana na uzoefu tunaopata mimi katika ofisi yangu na wengine walimu waliokuwa hapa na wazazi ambao wanakutana na changamoto hiyo. Tukasema basi huyo ambaye ni msimamizi wa wanafunzi ni vema basi akatusaidia japo kidogo, sio sana, kuweza kuwainua wanafunzi na kuwawezesha wanafunzi. Wako wanafunzi sio wengi, lakini ni wengi ambao kwa kweli Mhashamu Baba Askofu Mkuu wanafika wakati ni kama wanakata tamaa na masomo kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, wako ambao wanafika ofisini kwangu, wakati mwingine ananiambia ana kama siku mbili hajapata chakula cha uhakika. Wengine wanakuja anakwambia bila kumalizia labda shilingi 50,000 tu sifanyi mtihani wa semester. Wakati mwingine unaangalia unaona ni changamoto kweli kweli. Utajaribu kumchimba, kumuuliza kwa pengine alitumia bumu vibaya, labda akaenda kutafuta Infinix na Oppo, unaona hapana. Nikisema hivyo baba wanajua, ndio maana wanacheka, mpaka ndio simu zao hao watoto, Infinix na Oppo na Tecno. Siku hizi Tecno hawataki, wanasema wako juu kidogo. Utajaribu kumchimba, utaona kwa kweli kwa dhati hana iko kitu na anahangaika kweli. Basi tunashirikishana kidogo kinachokuwepo na maisha yanasonga mbele. Na wapo walimu wengine ambao wanaendewa kama wazazi, kwa sababu mtoto atamuona mwalimu profesa wake, zaidi ya profesa anamuona kama mzazi, anaenda anamlilia. Basi tunawashukuru maprofesa, walimu, hata wafanyakazi wengine walioko hapa wanaoweza kufanya kitu fulani huko madarasani, katika ofisi, tuwapige makofi nao wanaofanyaga hivyo, kwa sababu wako wengi wananipa ushuhuda huo, wananiambia baba, kuna kijana fulani kaja akafanya hiki, kuna kijana fulani kaja akafanya kitu hiki. Sasa tukasema basi tuanzishe kitu fulani ambacho kitakuwa kinasaidia kuweza hata kama ni kumpatia shilingi 10,000 au kumpatia kilo moja ya sukari au ya mchele, mradi maisha yasonge mbele, aweze kuona kwamba hata Wakristo wenzake wanamsaidia. Ndio tukaanzisha hiko kinachoitwa mfuko wa Mtakatifu Thomaso wa Akwino, ambao Mhashamu Baba Askofu Mkuu tutakuomba leo utuzindulie rasmi mfuko huo kwa mchango maalumu ambao tumeshawaandaa waamini, najua wamejiandaa waliokuja leo. Mchango maalumu ambao utaungana na kile ambacho tushaanza hapo nyuma, ili tuweze kuwa na mfuko huo ambao utaratibiwa na tutaunda kamati ya kuratibu mfuko huo na kuona namna ya kuweza kuwasaidia wanafunzi hao ambao kwa dhati wanafikia au wanapatwa na changamoto hiyo. Na mfuko huo kwa utakuwa ni wa kudumu na tutaendelea kufanya kwa namna mbalimbali. Nyakati kama za Kwaresma tutatafuta namna fulani ya kuweza kuwafanya waamini katika toba yao, lakini vile vile iwe ni sehemu ya kuwachangia au katika mafungo yao wanafunzi. Na hata Dominika moja moja tutaangalia vizuri baada ya kukaa na kamati tendaji na kamati ya fedha kuona Dominika fulani fulani kuweza kufanya kama hamasa ili tuweze kufikia lengo letu na makusudi ya mfuko huo na kuweza kuwapa walau nguvu kidogo wale wanaofika na changamoto hiyo. Na hivyo Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa heshima kabisa ninakuomba utuzindulie mfuko wetu huo leo kwa mchango maalumu. Niombe tu kwanza sasa hivi kila mmoja aanze kuchukua pochi yake na kuanza kuchukua hiyo ambayo anaileta maalumu. Mbona bado mikono haiendi mfukoni? Naona mnaangalia. Muangalie pochi sasa hivi. Wanafunzi niliwaambia Dominika iliyopita, ninyi wenyewe mnapaswa kuwa wa kwanza kusapotiana. Kwa nategemea na ninyi wenyewe mje kwa wingi, msitegemee wazazi tu. Na wanafunzi wenyewe, najua kuna wanafunzi wengine hali zao ni nzuri kidogo. Uongo uongo? Kweli. Basi tuanze sisi wenyewe wanafunzi na wazazi Na Mhashamu Baba Askofu Mkuu atatuongoza katika zoezi hilo la kufungua rasmi mfuko huu wa Mtakatifu Thomaso wa Akwino. Kwa heshima Baba, naomba nikunyanyue na usimame mbele kwa ajili ya tukio hilo. Baba mwenyewe naye ameingia mfukoni sasa, hapa paroko anaondoka leo. Haya, tusimame.
Ibada ya misa takatifu. Tunawashukuru kwa usikivu wenu, uchaji wenu na ibada tuliyoonyesha katika adhimisho hili la misa takatifu. Kama tulivyotangaziwa, tutatoka kwa maandamano na kupata picha za kumbukumbu. Tutaelekezwa makundi yale, tutafanya haraka haraka, maana tushaanza nje ya muda sasa. Tutafanya haraka haraka ili tuweze kwenda mara moja, na wengine tutaanza kutangulia mara moja kule. Tunafanya maadhimisho yetu nyuma ya ukumbi, kuna matenti yamewekwa nyuma ya ukumbi huu mpya au jengo hili jipya. Kwa wengine tutaanza kutangulia kule wakati tunamaliza shughuli nyingine mara moja hapa kanisani, ili basi tusivute sana muda, tumalize kwa wakati, tuendelee na mambo mengine. Asanteni. Shamba Askofu, karibu kwa baraka.
Kabla ya baraka, napenda niwatakie heri kwa sikukuu ya somo wenu. Hongereni kwa kupata somo maarufu. Awaombee na awasaidie. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Misa imekwisha, nendeni na amani mkimtukuza Mungu kwa maisha yenu.
Yaba.
Mapadre, picha ya kwanza ni mapadre.